Kuwa mama. Na ni mama, nina watoto wanne, nampenda Yesu.
Na bado utaongeza mwingine watano.
Amina.
Amina.
Nashukuru Mungu sana kwa sababu kuna roho inakuwa unataka sawa kuinuka, lakini kuna zile roho zinakuwa zinakwambia wewe tulia, hebu tujitahidi wa mama kumshinda yule adui. Ukimshinda adui yani mpaka unapoonekana hapa adui hana nafasi. Ndio maana sisi wa mama tuko huru, tumewekwa huru mbali na kuonewa.
Amina.
Ninamshukuru Mungu sana kuwa mama.
Ukiwa mama umesimama unamshinda nani?
Adui.
Adui. Na kweli wa mama amemshinda adui, aliwaangushaga miaka ile.
Asanteni.
Sasa hivi mama nani?
Amina.
Adui hawaangushi.
Hatuangushi tena, maana tulishakombolewa.
Hata shukurani hawataki kutoa kwa sababu wao ni siku yao ya wamama. Wamama mnaweza mpaka muwezeshwe aga wa baba. Haya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda. Kwa jina naitwa Florence Simoni au Mama Mary. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuweza kunisaidia kupata mtoto wa kike.
Amepata mtoto wa kike wa kwanza, wa pili wa kiume, wa tatu wa kike.
Anaitwa Joan.
Anaitwa Joan.
Kwa kweli katika kujifungua nilipata changamoto nyingi, lakini na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu niko salama.
Mix. Nyingi. Amina.
Vile vile katika kujifungua nilikosa maziwa kabisa. Mtoto alikuwa anataka kunyonya lakini maziwa yalikauka. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu nina imani na mahali hapa. Nilimpigia mtu wa Mungu simu nikamwambia, baba, nimejifungua kwa operation lakini mtoto amekosa maziwa. Mtu wa Mungu akaniambia, weka mikono kifuani nikuombee. Namshukuru Mungu, baada ya kuniombea maziwa aliweza kutoka na mtoto akanyonya na ana afya.
Yuko vizuri.
Lakini pia baada ya kujifungua, unapojifungua kwa operation kwa changamoto, hautakiwi kuoga mwili wote. Nilikaa muda nikaona bora nioge.
Kweli. Hayo masharti ya waganga nayo matatizo. Sioge.
Baada ya kuoga mwili wote kidonda kilipata infection kikaanza upya. Ndio maana nilichelewa kuja kanisani. Lakini namshukuru Mungu, mume wangu alijitahidi, kwa maana kama ningerudi kule wangenifanyia tena wenyewe wanavyosema hivyo. Lakini mume wangu alijitahidi nyumbani, aliweza kunisaidia, nimekaa vizuri. Katika changamoto hizo kwa kweli sikumshirikisha mtu wa Mungu kwa sababu naye alipata changamoto.
Ni kweli.
Nilisema tu nimwache, naamini nitakuwa salama.
Amina. Amina.
Namshukuru Mungu, sasa hivi naendelea vizuri, niko vizuri sana. Mtoto wangu anaendelea vizuri, ana afya tele.
Amina.
Amen.
Amina. Amina. Changamoto ni darasa. Na tukifuzu kutoka darasa la kwanza tukaingia la pili tunamaliza. Sasa hivi amemaliza. Changamoto zimeisha.
Shalom kanisa. Pia napenda kumshukuru Mungu, nimejifungua salama. Nimepitia changamoto nyingi wakati na ujauzito, nimeugua. Lakini napenda kumshukuru Mungu, nimejifungua salama.
Mtoto wa nini?
Mtoto wa kike anaitwa Angel.
Mtoto wa kike. Naitwa Angel. Malaika jamani. Haya. Mungu awabariki sana. Ametafuta watoto muda mrefu. Hatimaye Mungu amemkumbuka.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa jina mimi naitwa Happiness Cloud, nampenda Mungu.
Nenda.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanangu alikuwa na tatizo la kumaliza damu kila wakati, ila sasa hivi namshukuru Mungu ni mzima wa afya kabisa.
Kapona, kapona sikoseli.
Amina.
Kuisha baria.
Na namshukuru Mungu. Mungu amenishangaza sana mwezi huu. Mume wangu alikuwa na ndoto ya kununua pikipiki, nilikuwa nakuja mahali hapa namuomba Mungu. Kwa kweli namshukuru Mungu, mume wangu sasa hivi ana pikipiki na ninaamini ya kwamba ipo siku atakuja mahali hapa kuja kuabudu.
Kapata na bodaboda.
Nimemwambia kuhusu mchango wa mabati, ameniambia nitakupa mke wangu upeleke. Bwana Yesu asifiwe.
Mabati tena tiles.
Namshukuru Mungu kwa Alhamisi kwa kutufundisha baba ya kwamba tusionewe. Kwa kweli nilipokuwa nakaa pale Ngomeni tulikuwa na mambo mengi sana, mzozo, lakini namshukuru Mungu kwa maombi ya Alhamisi na sasa hivi sionewi tena. Haleluya.
Amina.
Ninamshukuru sana Mungu wa mahali hapa. Sitamuacha, nilikuwa nimeacha mpaka kipindi mwanangu anaugua wakanidanganya, nikaenda kwa waganga. Nilipoenda kwa waganga wakaniambia mara sijui unalogwa na jirani yako. Nikafikiria sasa, mbona kama ni uchawi sasa, mbona mimi hata sielewi. Siku hiyo mwanangu aliamka anaumwa sana, nikasema ngoja niende kule ambako niliomba kwamba nipate mimba. Nikaja mahali hapa, akaja kuombewa. Siku hiyo alikuwa anakohoa, hakukohoa tena. Nikaenda tena nyumbani, alipomaliza tena mwezi akaugua tena, akamaliza damu. Nikaenda hospitali. Mwezi wa kwanza tena akaja kuugua, wakaniambia mpeleke hospitali, akaenda kuongezwa damu. Nikasema sasa hii Mungu yatosha. Kama mimi Mungu umeamua kwamba nikutumikie wewe, haya mateso basi. Kwa kweli namshukuru Mungu alichonitendea. Yaani mwanangu ni mzima, na yupo mtoto wangu alikuwa anakojoa, sasa hivi akojoi tena. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu wa mahali hapa.
Amina.
Sitamwacha. Haleluya.